Wa timu yenyewe. Kwa sababu mimi nilichokiona kwa upande wa sisi Yanga, Yanga imekosa kocha anayefanana na ukubwa wa Yanga. Yanga imekosa wachezaji wanaofanana na ukubwa wa Yanga. Na hata kama wapo wazuri kama Mukoko, mimi Mukoko ndo mchezaji ambaye anaweza kalingana na ukubwa wa klabu. Labda na Faisal Salum, maybe na Lamine. Mimi Yanga naona wachezaji zaidi ya 6 tu au 5 ambao wanalingana na ukubwa wa klabu ya Yanga. The rest waliobaki mimi naona ni wa kawaida, wanaweza kuchezea Biashara, mara wanaweza kuchezea Lipuli, wanaweza kuchezea KCMC, lakini sio Yanga. Kwa sababu Yanga ni mtikisiko. Yanga sisi wanachama wa Yanga ni tofauti na wale wa Simba. Wanachama wa Simba ni wavumilivu, sisi Yanga sio, hatuna uvumilivu. Wanachama wa Simba wanaweza kuvumilia jambo, sio Yanga. Yanga tunahitaji matokeo tu, hatutaki kitu kingine. Na hata hawa viongozi wakiendelea kulalalala, Yanga kila siku sisi tunaumwa na tunalala na visukari na presha na maji kwenye vifua vyetu, hatutakubali. Hata viongozi wanaweza wakaaga. Kwa hiyo hata viongozi wawe makini. Yanga sio klabu ya kulinganisha na KCMC au Biashara Mara ile ya nyumbani au sijui Namungo. Yanga ni timu kubwa ambayo ina historia, na hata tu kwenye kuchukua ubingwa wa Tanzania bara tangu nchi ipate uhuru, Yanga ndio imechukua ubingwa mara nyingi. Yanga sio klabu ya kawaida. Kwa hiyo yani inatakiwa watu wawe makini na namna ya kudrive ile klabu au ile timu ya Yanga. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga walio wengi hawafanani na Yanga yenyewe. Yaani wachezaji lazima mfanane na timu yenyewe, yani ukubwa wa timu yenyewe. Ingawa nimekwambia wachezaji wa Yanga na Simba kiviwango wanafanana. Wanazidiana kwenye level ya ukocha, kwamba kocha wa Simba, mimi binafsi kwa maoni yangu ninaona ni kocha bora kwa sasa kulingana na namna unavyoona Simba inavyocheza Champions League ya Afrika na inavyocheza ligi. Hata sababu wanazozifanya unaona kabisa huyo kocha ana akili fulani. Sasa tunahitaji Yanga tuwe na kocha aina hiyo. Sisi hatuhitaji kocha wa kuja kutufurahisha anatoa draw na timu kama Polisi Tanzania, timu kama Coastal. Yaani Coastal ambayo inaongozwa na watu wawili tu, ina wanachama wawili, inataka kushindana na timu yenye wanachama karibu milioni 13. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwanza huyo umemchelewesha kumfukuza. Mimi nitaka afukuzwe karibu mechi 3 kabla. Na nilimwambia Mwakalebela, nikamwambia fukuza huyo. Fukuza huyo kama mbwa. Yaani hawezi kila siku anatoleshia draw, draw, draw. Bado mnaye tu. Mimi nimeongea kabisa na Mwakalebela, msimwache huyo, fukuza. Kwa sababu nyinyi ndio viongozi. Sasa kama hatuna uwezo sisi tunaweza tukachanga changa tu wanachama, mkatuletea kocha mzuri kwa michango. Sisi tuko tayari, watu wa Yanga bahati nzuri kuchanga changa tumezoea, hatuna shida. Sisi tunaweza tukachanga tu ili kocha wetu. Labda kuna kitu ambacho nikiongezee kwa mbali na kocha na wachezaji. Wachezaji mimi sio walaumu kwa sababu wachezaji tunao. Wana viwango kama wale wa Simba tu. Swala ni benchi la ufundi tu linakwendaje. Kitu ambacho kingine mimi nimekiona Yanga ambacho tunaruzi kama Yanga tofauti na Simba. Mpira wa Tanzania mbali na kuwa na pesa, mbali na kuwa na wanachama na uongozi na mashabiki, kuna kitu kinaitwa fitna football. Fitna football Yanga sasa hivi hatuna kabisa.
Sio kwamba uongozi wa Yanga haujatulia bado, kwa sababu dunia inaonyesha kwamba timu yote yenye uongozi imara ndio timu ambayo inafanya vizuri.
Yaani Yanga hapana.
Kwa mfano mzuri hapa Afrika, TP Mazembe.
Yanga ina kamati nyingi.
TP Mazembe imefanya vizuri takriban misimu zaidi ya mitano na ilikuwa timu ya kila mtu anataka kwenda kucheza pale, hasa kutoka Tanzania. Lakini Mazembe anayoitaja sasa hivi, juzi imefungwa na timu kutoka South Africa na kwenye kundi lake haina mwanga mzuri wa kwenda mbele. Kwa sababu gani? Kwanza uongozi, kuna vitu viwili ambavyo pale kuna vita kwamba mfumo wao sasa hivi hawalengi sana kucheza, wanalenga kupeleka mbele wachezaji kwenda kuuza nje, hasa wanapeleka sana wachezaji Ubelgiji. Lakini pia baada ya mwekezaji wa ile timu Moise Katumbi kuingia kwenye masuala ya kisiasa na mambo kuwa mengi, timu yao ikaonekana pia kupoteana. Lakini hata Al Merrikh ambayo wewe unaizungumzia, labda Al Ahly pia ambayo sisi tunaiona pia timu bora, Al Ahly sasa hivi nao pia wanavutana. Kuna wachezaji ambao walicheza zamani Al Ahly, Wenyewe wanataka wachezaji wao wanaowahitaji hasa raia wa Misri wacheze kwenye ile timu. Kocha analeta wachezaji wake, kuna mvutano. Kwa hiyo wale wachezaji wa zamani wameisusia timu. Unaona Al Ahly jinsi ambavyo ilivyo. Tukirudi kwenye Yanga, bado uongozi naona hujatulia kwa sababu ya mfumo, kana kwamba ukiitizama Simba sasa hivi, Simba pale ukienda ni kampuni sasa hivi. Wachezaji wanalipwa kama mtu ambaye anafanya kazi kwenye kampuni yoyote ile. Kwa hiyo una uhakika wa mishahara yao. Bado kwa asilimia kubwa mishahara ya wachezaji kutoka Yanga inategemea mtu mmoja mmoja. Umesema wewe umetibu mchezaji majeraha, lakini ingekuwa ni taasisi ndio kuna kitu iko kwa ajili ya kusaidia wachezaji.
Nilitibu kabla Yanga haijawa na Yanga, kumbuka ina mfadhili.
Inamfadhili ndio, lakini
Na mimi wakati ninamtibu Lamine, ndio muda ule ule pia nilimpa hela huyu kipa wa Simba huyu namba 2. Mama yake alikuwa anaumwa Kakolanya, nikampa milioni 2 kwa ajili ya kumtibu mama yake. Na ndio muda huo huo nilimpa yule beki wa Simba yule sasa hivi alikuwa Yanga anacheza namba 3 pamoja na Shishimbi, niliwapa 300,000 300,000 kwa sababu nilikuwa nimewaahidi. Kwa hiyo kipindi kile sisi Yanga tulikuwa tunachangishana. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akaenda akatibu mchezaji, mambo yakaenda. Lakini by then tulipata mfadhili ambaye ni GSM. Na wako kina Rostam pale huko GSM, sio GSM, hata Rostam yupo amefadhili. Kwa hiyo Yanga sasa hivi haina shida na mishahara.
Kwa hiyo mishahara inatoka kwa watu
Sio kwa watu, ni wafadhili.
wafadhili.
Kwani Simba mshahara unatoka kwa nani? Sio unatoka kwa Mo.
Lakini kuna mfumo sasa hivi kwa sababu
Hivi kwa mfano Mo akitoka Simba leo, si Simba inakufa? Yaani Mo akisema tu kwamba mimi najiondoa Simba, nani atalipa Simba pale mshahara? Si ni Mo?
Kuna mfumo wa hisa ambao utasaidia pia wenye hisa za Simba kupandisha
Hakuna, Simba hawajaanza na hisa wala chochote, kwa sababu nafikiri wewe ni mtangazaji ambaye una taarifa nyingi za Simba. Yaani serikali bado haijapitisha huo utaratibu wa Simba. Na juzi tu taasisi gani ya serikali iliwaita Simba waweze kumalizia hii. Yaani Simba na Yanga kuzibadilisha, usifikiri ni rahisi rahisi kama unafikiria wewe. Yaani Simba na Yanga hawezi kuzibadilisha tu, kwa sababu hizi ni klabu ambazo zina maslahi na taifa. Ndio maana Simba Mo mpaka leo Mo alikuwa anataka 50% aimiliki Simba. Kwanza alikuwa anataka Simba yote, serikali ikakataa. Akasema basi 50, serikali ikakataa. Kwa hiyo yeye ana 49% tu ya hisa, the rest ni za wanachama wa Simba. Na hata Yanga tuko kwenye utaratibu wa kufanya transformation ya club. Sisi Yanga tulichosema ni kwamba tumkabidhi mtu club. Sisi mageuzi tutakayoyafanya Yanga tutaendesha sisi wenyewe, kwa sababu Yanga na Simba ni brandi. Yaani ukiongeza wanachama milioni 15, let's say Yanga, halafu wale wanachama wakawa na uhakika na pesa yao inayoingia ndani ya klabu na kutoka, ukauza vitenge, ukauza kalamu zikiwa na nembo ya Yanga. Ukitaka kujua kwamba hizi klabu ni za ajabu, unaona Yanga sasa hivi eti ile logo yao, yani nembo ya Yanga wamempa mtu. Ndio jua IQ ya viongozi wa Yanga na Simba pia ni ndogo. Yaani ile logo ya Yanga ni biashara kubwa kweli, ambayo ndio brand yenyewe.
ambao ndio brand yenyewe.
Unamuuzia mtu ndio aendeshe hiyo brand ya Yanga, badala ya nyinyi wenyewe kama klabu kutumia hiyo nembo ya Yanga kufanya biashara ili klabu ijiendeshe. Kwa hiyo tatizo letu sisi na Mamelodi ya South Africa au Kaizer Chiefs au nani, ni kwamba tunapata viongozi ambao uwezo wao wa kufikiri ni mdogo to the maximum. Yaani Yanga tu yenyewe ni biashara tosha kabisa. Yanga ukiwa na wanachama milioni 12 au milioni 9 hata milioni 13, ukakazania kulipa ada za kila, sisi Yanga tunalipa 2000 mpaka 1000 nafikiri, 1000 mpaka 2000. Una wanachama milioni 13, ni shilingi ngapi? Kama kila mwezi kila mwanachama wa Yanga anaingiza fedha kwenye akaunti ya Yanga. Yanga inalipa mishahara karibu milioni 220. Umeelewa? Hivi wewe ukiwa na hiyo hela 2000 kila mwaka, yaani kila mwezi inaingia shilingi 2000 au kila mwaka. Hivyo hujalipa hiyo mishahara karibu mishahara hiyo unasema ni milioni 200 karibu 22 huko labda Yanga tunalipa. Kwa hiyo tunaweza tukajitegemea wenyewe. Kwa tatizo lililopo ni kwamba sisi Yanga tunamfadhili.
Analipa mishahara na mambo mengine. Lakini swala la administration ya namna gani Yanga inaweza ikajiendesha yenyewe inabaki kwa viongozi. Inabaki kwa viongozi. Tatizo lililopo ni kwamba wanachama wa Simba na Yanga, nikiwemo mimi ambaye ni Yanga ni mwanachama, wote bado tunaongozwa na miaka ya 40. Hakuna mwanachama wa Yanga ambaye anaweza kujua kwamba Yanga tu yenyewe ile ni ile logo yake ni brand. Lakini Yanga wamempa GSM ndio anaendesha ile brand ya Yanga. Ni kitu ambacho ni cha ajabu kabisa. GSM sisi tunamhitaji atusaidie mishahara kama anavyofanya na mambo mengine. Lakini Yanga yetu lazima ibaki ile logo ndio Yanga. Yaani ile nembo ndio Yanga. Au ile Simba kama alivyokuwa anataka kuchukua Mo Dewji achukue Simba yote. Haiwezekani. Kama unataka klabu anzisha ya kwako. Lakini hizi klabu mbili ni za watu, ni za wanachama, ni za Watanzania. Kwa hiyo huwezi kuzichukua hizi. Sasa Simba wana Mohamed Dewji ambaye amewaletea pale mabadiliko fulani hivi ambayo bado hayajakamilika kwa sababu serikali bado kuna baadhi ya mambo hayajayaweka sawa. Ila hawa viongozi wa Simba na Yanga au wadhamini, tazama wadhamini wetu wa hizi klabu mbili, lakini nijikite kwa Yanga. Wengi wanakuja kwenye hizi klabu wanapokuwa na matatizo. Pia wao kwenye biashara zao zikiumba wanakuja kujificha Yanga au Simba. Lakini hawa wafadhili akianza klabu yake hawezi kuipeleka hata Mbeya, hawezi. Kwa sababu anajua nini? Yanga ikimfunga Simba, Simba ikimfunga Yanga, mfadhili pale ndo anachomokea hapo kwamba sasa huyu ndo mwenyewe bwana. Kwa sababu na sisi wanachama tunawaza kumfunga Simba, tunawaza kumfunga Yanga. Sasa Yanga tungeweza kujiendesha wenyewe kwa logo tu. Ukienda Posta, benki ya Posta au NMB au CRDB, ukaingia nao mkataba kwamba unaingia mkataba na logo ya Yanga, CRDB itakapoitumia Yanga kama sehemu yake ya kibiashara inaweza ikaenda juu zaidi kuliko ilivyo sasa, na Yanga ikanufaika na CRDB ikanufaika, NMB ikanufaika na Yanga ikanufaika. Lakini kwa nini mpaka leo tunawaza eti Yanga au Simba? Yani wanachama hatujajua ukubwa wa hizi klabu, hatujui kabisa. Tunadhani kwamba akija rafiki yangu Kibanda akisponsor Yanga pale ndio tunakwenda. Mimi nashukuru kama viongozi wa Yanga nimejaribu kufuatilia ule mfumo. Huyu jamaa aliyetoka Simba kuja Yanga, huyu South Africa. Nafikiri sisi tutakuwa tofauti na Simba. Yanga ulishawahi kuona Manchester ni ya mtu? Si yule tu jamaa ambaye ametoa ananani, lakini Manchester inabaki kwa wanachama wenyewe, au Liverpool au Barcelona au Real Madrid. Kwa hiyo sisi wenyewe Yanga tuna uwezo wa kuchanga. Sasa hivi tunachanga kwa sababu hela haieleweki, lakini kama kuna Yanga ile imara ina viongozi imara, mnachanga pesa zenu 2000 hiyo au 1000 hiyo inaingia kwenye akaunti ya Yanga, na kunakuwa na uwazi kwamba imeingia hela kadhaa, mishahara ni kadhaa tunalipa, uongozi ambao ni administration wanalipa mishahara kadhaa, mambo mengine madogo kadhaa. Yanga inajiendesha yenyewe, haihitaji kuwa na mfadhili wala, yani haimhitaji Manji wala si nani.